Ushawahi kujifikiria kwamba pengine huna bahati?
Ndio maana labda hivyo vitu unafikia.
Yeah. 'Cause kulikuwa kuna rumor town hapa kwamba kila mwanaume unayetembea naye, unayekuwa na mahusiano naye, anakufa.
Yeah.
Kitu kama iko kwa msichana ambaye ana miaka 18, 19, 17.
Okay. Yeah.
Unasikia mtu anasema kitu kama hiko. Ulishawahi kujifikiria kwamba labda nina laana hivi, labda Mwenyezi Mungu hanipendi, labda sina bahati?
Not. Kwa sababu mi kitu chochote nikikisikia ninajaribu kukiweka katika mzani kwamba is it true hii idadi ya wanaume ambao labda nimewahi kuwa kwenye mahusiano nao wakafariki ni kweli ndio idadi ambayo nimewahi kuwa nayo?
Ah, sister. Kwa sababu kila ukichekecha unaona mbona wengi, lakini
Hiyo ya kwanza. Pengine unajua kuna watu wanakuchukia kwa ajili ya wengine wanavyokupenda. Kwa hiyo pengine labda mtu anaona kwamba nisambaze kitu hiki ili kimuumize, ule upendo sasa uanze kuwa maumivu, hata uanze kujuta labda mtu. Kwa hiyo mimi sijawahi kwa namna yote kuhisi kwamba nina bahati mbaya, na pia si kweli, kwa sababu kiukweli wapo maisha yanaendelea. Yeah.
so havikujengei kitu rohoni mwako kwamba pengine probably unapokuwa mwenyewe pengine kwamba labda lisemwalo lipo, labda siko vizuri?
Mimi kwanza kitu kikubwa ambacho wewe rafiki yangu unanijua, labda pengine ambao watu hawanijua watakiwa kujua, mimi niko vizuri sana katika imani.
Imani.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi vitu vingi huwaga si vipi nafasi ya kujenga hilo umbo katika maisha yangu, kwa sababu kiimani tunaambiwa vile sisi wa Kristo kuna mstari unasema kwenye Biblia, ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Yani ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mara nyingi mi kitu kikija kwenye maisha yangu sikipi kwanza ruhusu ya kwanza kukiamini, kwa sababu naamini nitaka kwanza kukiamini tu kita manifest.
Hiyo imani ilijengeka kutoka wapi? Umekuwa kwenye familia ya aina gani? Is it something ambacho you picked up yourself? Because I know your moms.
Yeah.
Sawa. Haya yalitokea wapi?
Mi sijakuwa kwenye familia ambayo labda ni ya dini sana, lakini growing up mamangu ni mtu ambaye anafuata kila taratibu ya dini. Yani kwamba mtoto wangu amezaliwa lazima abatizwe, nilibatizwa. Mtoto wangu amekuwa lazima ajue kuna kusali, lazima apate komunio ya kwanza, lazima apate kipaimara. Japo yeye mamangu mimi sio mtu wa dini sana, lakini alijaribu kunijenga katika misingi ambayo hata kama mimi mama yako si mtu wa dini sana, lakini unachukua hivi vitu vijue, ukivijua you'll choose mwenyewe. Lakini kwa bahati nzuri sasa, nina ndugu zangu mimi nishai kuwa na mamangu mdogo ni mlokole, na alikuwa ananipenda sana nilivyokuwa mdogo. Kwa hiyo kila weekend nilikuwa naenda kwake. Sawa. Kwa hiyo nikienda kwake tutakaa, atanifundisha kusoma Biblia, Jumapili atanipeleka kanisani kwao kwa walokole, na mimi nilikuwa napenda sana kuimba. Kwa hiyo ile kwenye kwaya naimba nafurahi. Alafu pia nimesoma shule za mission. Nursery nimesoma shule ya masista, primary nilisoma shule ya serikali, lakini baadaye nikahamia mission school, na hapo ndo nilipojifunza sana dini nikiwa shuleni. Inaitwa Remnant Academy iko Tabata, ilikuwa ni shule ya mission, na hapo ndo nilipojifunza sana dini kwa sababu ilikuwa strictly mission school. Kabla mjaingia darasani, kusali, kutafakari Biblia kila Ijumaa, vipindi, yani hapo ndo msingi wangu wa kidini ulijengeka zaidi.
Mwenzetu umesoma mpaka wapi wewe?
Mimi nimesoma mpaka diploma. Yeah, na diploma ya human resource.
Okay. Okay.